Tanzania afu hasa Msukuma inawashangaza sana watu.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wananifahamu, watu wengi wanafahamu kwamba wewe utakuwa sio Mbongo, utakuwa Mkenya.
Okay. Kwa nini ulibadilisha ile jina lako la Coyo MC na ukaacha Coyo tu ile title yako?
Niliona baba MC kadhaa, mama MC kibao. Kwa hiyo nikaona ni vyema nibaki Coyo kwa sababu MC wako wengi sana.
Ubaki Coyo. Okay.
Yeah.
Na bwana Kid Boy amesimamia wasanii wengi sana kutoka Mwanza kama vile Mo Music, Baraka the Prince. Wewe ulimshawishi vipi kipindi kile mpaka akaingia kusimamia Coyo, ulikuwa bado ufahamiki na vitu kama hizo?
Katika watu ambao unaweza nikasema wana moyo fulani wa kipekee, Kid Boy pia yupo. Kwa sababu Kid Boy ameshakuwa na wasanii wengi na tumeshasikia mambo mengi sana kwa Kid Boy, lakini mwisho wa siku bado ana moyo wa kufanya kitu. Kid Boy ana kitu fulani ambacho naweza nikasema kwamba hicho pia ni kipaji, kwa sababu kufanya kitu ambacho unaona wakati mwingine kinazingua hivi na hivi, lakini bado upo nacho. Alafu kitu kingine anaelewa kipaji. Akishaelewa kipaji akaona kwamba huyu mtu ana uwezo na anaweza kafika sehemu, basi anajitahidi kwa uwezo wake, mwisho wa siku akisogeze, kama ni kipaji chochote akisogeze. Yeah, yuko hivyo yani.
Okay.
Okay.
Na bado mnafanya kazi mpaka sasa hivi au una management nyingine?
Yeah, nipo na Kid Boy mpaka sasa hivi.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umekuwa sio mtu wa kuachia kazi sana, yaani kazi zako unakuwa unazipa gap kwa muda mrefu sana. Why?
Kitu cha kwanza ambacho ningependa pia ukijue na wakijue wengine wasiokifahamu ni kwamba mimi nilitoa ngoma ilikuwa 2017. Nimetoa ngoma tatu mfululizo ambazo zilifanya kitu kikubwa sana.
Yeah.
Na nika promise mashabiki wangu kwamba next project baada ya hizo itakuwa ni collab. Kwa hiyo nilihitaji kufanya collab, na unajua mikakati ya collab inavyokuwa, wakati mwingine inakuwa ni migumu. Pale ambapo unakuta umefanya audio afu video unamtafuta mtu yupo kwenye tour yake au yuko sehemu fulani, inakuwa ni ngumu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilihitaji kuandaa collab ambazo zitakuwa zimekamilika audio pamoja na video. Kwa hiyo nilihitaji kupata muda kidogo wa kuweza kufanikisha yote, alafu mwisho wa siku turudi mjini tena.
Okay.
Okay.
Coyo anaweza kuchana, Coyo anaweza kuimba. Wapi ambapo unapenda ufanye zaidi?
Napenda nifanye vyote kwa sababu ni vitu ambavyo ni kipaji changu, siwezi kujizuia kitu ambacho nakiweza. Yeah.
Okay, that's all right.
Hauhisi kwamba utawachanganya watu?
Si kuwachanganya, siku zote mashabiki wanapenda burudani, na burudani unaipata kwa njia zote. Kwa hiyo kama kuna uwezekano hata ningekuwa naweza kukata na mauno.
Ungekata. Okay. Naona tattoo kwenye mkono wako imeandikwa Bulange.
Ningekata. Hii Burugu.
Burugo.
Yeah.
Ni nini hiyo?
Hii ni jina la mzee wangu na ni jina la ukoo wetu.
Kwa Kisukuma huo.
Yeah, Burugu.
Mzee Burugu.
Mzee Burugu. Mimi naitwa Makoe Fortunatus Burugu.
Ah, okay.
Okay.
Yeah.
By the way, mtaani kwangu pale Kinyerezi kuna mtaa mmoja umeandikwa Makoye Street. Kuna Wasukuma kibao hapa.
Basi mtaa wangu.
Makoye Street. Makoye manake nini kwa Kisukuma?
Itabidi sikio uibuke. Siku moja uibuke.
Ni nini kwa Kisukuma manake Makoye?
Makoe ina maana nyingi nyingi, maana nyingi nyingi. Mfano, mtu anaweza kukwambia labda, unajua majina yetu hasa ya Kisukuma mara nyingi yanakuja kulingana na matukio.
Yeah.
Kama mtu amezaliwa labda kipindi kinakuwa ni kipindi cha mvua, unaweza ukashangaa tunaitwa mvua.
Ah, okay.
Mimi nilizaliwa, kipindi nazaliwa kulikuwa kuna matatizo kidogo nyumbani ambayo yalimtokea mzee wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaitwa Matatizo, ambalo ni jina ambalo lilitokana kulingana na tukio lilivyokuwa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo,
Producer, okay. Umemaliza hapo?
yeah.
Producer Daydream ni producer mkali sana. Sasa kuna mkataba wote mlioingia kwa sababu tunaona kama unafanya naye kazi sana. Yaani ile ziwafikie itakuwa zote unafanya naye yeye.
Hapana, sina mkataba na ila Daydream. Kufanya kazi na Daydream, kitu cha kwanza ana kipaji, alafu yupo mkoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa upande wangu pia nahitaji pia kufika kwa Daydream ni mpaka kufanya kazi na msanii. Inamaanisha msanii anapokuwa anazisogeza kazi zake, mwisho wa siku ndo Daydream anafanyaje?
Okay.
Anafahamika na anaendelea kufanya kazi na watu wengine. Kwa hiyo nilihitaji kufanya kwanza kulingana na kipaji chake, ana uwezo mkubwa. Na kitu kingine ambacho kinifanya nifanye na Daydream sana ni kuwaaminisha baadhi ya wasanii ambao wako mikoani.
Okay.
Okay.
Kwamba kuna mtu anaamini mziki kutoka kwa mkoani inakuwa ni ngumu mpaka kwenda Dar.
Da.
Yeah.
Kumbe si kweli. Sasa kama mfano kwa kipindi hiki ni kwamba inamaanisha tu upate quality, kama ni mziki, kama ni nani audio hiyo katika ubora ambao unastahili, kama ni video hiyo katika ubora, haijalishi umeifanyia wapi.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya kitu kuwaaminisha watu, kwa sababu mimi nafanya kazi zangu Mwanza, mwisho wa siku zinafika sehemu kubwa. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kinaweza kinawahamasisha pia wasanii wadogo kufika sehemu, kwamba unaona kumbe naweza nikakifanya nikiwa Mtwara, naweza nikafanya nikiwa wapi.
Mwanza. Okay.
Yeah.
Yes, hapo hapo Mwanza, ukiwa kama mtu wa Mwanza ambaye umetokea kule. So mna mpango wowote wa kuwakutanisha wasanii wachanga na kuweza kufanya nao kitu nyie kama wakubwa?
Wasanii wa Mwanza mipango ya kufanya nao kazi ni kulingana na pamoja. Ujue kuna mtu mwingine pia ana nia na anachokifanya. Kama mtu ameamua kuwa msanii, mwisho wa siku, mfano mzuri ni huyu Janki huyu. Huyu Janki ni wa Mwanza.
Yes.
Yeah.
Namuona kabisa ni mtu ambaye ana kipaji na ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa. Sawa, mwisho wa siku kanipigia simu, bana brother, naomba nije tufanye kitu hivi na hivi. Mwisho wa siku nipo naye mpaka leo. Kwa hiyo ambapo napata kagepu kadogo, yani sehemu nilipofikia ndogo, ni vyema beba naye asogee.
Na yeye kidogo nambeba beba. Asogee.
Okay.
Yeah, ni hivyo.
Haya, kwa hiyo kuna loudspeaker yetu hapa inasema hivi, kwa mwanaume kutoboa sikio alafu kuvaa hereni ni sahihi ama sahihi? Ukiwa kama msanii na baadhi ya wasanii tunaona wanavaa hereni, wanatoboa masikio. Yes, tulikuwa tuna discuss.
Yeah, kila mtu kupendeza ni haki, kwa sababu kama unahitaji kupendeza unaweza ukaachana navyo. Lakini kama unahitaji kupendeza, kwa sababu kuna mtu mwingine hata kuchora tattoo hawezi kuchora. Kuna mtu mwingine hata kunyoa tu mnyoo fulani hawezi kunyoa. Kwa hiyo inawezekana kwa misimamo yake, kwa sababu ni msimamo wa mtu tu, lakini hiyo ni moja ya kutaka kupendeza. Kwa nini usipendeze?
Yeah. Yeah.
Haijalishi kwamba eti basi wewe ni mtu labda hata kwenye dini tu kuna watu hawapaki nani, hawachori tattoo, au hata tunaweza kuongelea baadhi ya watu hawaruhusiwi kuchora tattoo, lakini anachora kwa piko.
Yeah, sure.
Tayari ni tattoo, itafutika, anaweza akachora tena, itafutika, atachora, ila kwa kuepusha ule muda wa kuwa nafutafuta, ni bora nichore kitu ambacho kitakuwepo.
Yeah.
Unaona, kwa sababu ninakipenda. Kwa hiyo maisha hiyo ana act kwamba
Kitu ambacho kitaendelea kuishi.
Nimekuona pia na wewe umevaa kipuli, umetoboa?
mimi naweza nikasema kwamba nimebana, nimeweka cha sumaku.
Umebana. Kwa nini hujatoboa?
Sijataka tu, ila nitatoboa nikitaka.
Okay, bana, kwa tukirudi kwenye hii kazi mpya ambayo mfano Dully Sykes Mawe. Kwa nini Dully Sykes na unahisi nini amekiongeza kwenye ile ngoma Dully?
Kitu cha kwanza Dully, kwa upande wangu ambacho nikikiongelea kwa upande wangu tofauti kwanza na mashabiki. Kwanza ni heshima mimi kufanya na Dully.
Yeah.
Yaani ninaona ni heshima kubwa. Na ndio maana katika kolabo zangu zote nimechagua ianze hii ambayo nimefanya na Dully. Kwa sababu Dully ni mtu ambaye namkubali, ameanza mziki kabla yangu mimi na kabla ya wasanii wengi sana.
Yeah.
Yaani kifupi Bongo Flava ameitoa mbali. Kwa hiyo ni mtu, ni heshima kufanya na Dully. Alafu kitu kingine, uwezo wa Dully.
Yeah.
Uwezo wake ni mkubwa sana. Yule jamaa ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo amefanya kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe nilizika nacho baada ya kufanya pale pale. Yaani nimempelekea kazi hapo hapo akaniambia tena niende kumuomba ushauri. Brother, nina kazi yangu, sababu ni mtu ambaye tunaongea mara kwa mara, tunashauriana. Kwa hiyo mwisho wa siku nikampelekea kazi, maana brother nina kazi, hebu isikilize hii kazi, unaweza kunishauri nani anaweza kafiti kwenye chorus hapa. Katika kusikiliza akaniambia mdogo wangu hapa naua.
Yeah.
Mwisho wa siku akapiga mchezo, goma likaisha.
Okay, naona na video ameshoot mdogo wangu Ivan. Msumbufu yule hivi, hajakupa usumbufu kidogo? Wapi mlitabika tabika sana?
Usumbufu.
Namjua vizuri ni Ivan. Mbona mmecheka wote hapa?
Kila
Ivan namjua.
Itakuwa msumbufu.
ila kwa upande wangu ninachokisema, madirector wote kila mmoja huwa ana kitu chake. Labda yawezekana kutaka kufanya kazi yake iwe bora zaidi.
Yeah.
Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukasema bana anashoot leo ananipa kesho, alafu mnatoa video baadaye mnakuja mnakaa mnaiangalia mnagundua ina tatizo fulani. Alikuwaishia lakini kuna tatizo. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kukucheleweshea ila kumbe ana malengo ya kufanya kitu kilicho bora zaidi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaliona kama tatizo ila kumbe si tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu kwa nimeshafanya video nyingi na naziona tu zile changamoto ndogo ndogo, nazichukulia kawaida kwa kuwa tumefanya video imekamilika, jambo la kumshukuru Mungu.
Mwanza coyo wanamchukuliaje coyo Mwanza?
Yes.
Wanamchukulia kama superstar wao.
Kwa Mwanza hatari kule coyo.
Hatari.
Jambo haliwezi kufanyika bila coyo bwana. Coyo awepo, jambo zito likifanyika lazima coyo awepo pale.
Anamiliki.
Yeah, ni kitu kimoja cha ajabu kwamba wanakuambia nabii akubariki kwao, lakini mimi nimeanza kubarika sana Mwanza. Na Mwanza nimeanza kubarika sina ngoma hata moja, na nilikuwa napiga show na jaza fresh bila ngoma.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu ni nafasi kwa watu wachache sana inatokea hiyo.
So okay. Wanapata hizo nafasi.
Yeah.
So right now coyo anafanya kazi zake Mwanza sana au pia unaishi Bongo sasa hivi au uko Mwanza unakuja na kuondoka?
Mimi Mwanza ni nyumbani, huku pia naishi. Kwa hiyo mimi naishi sehemu zote kwa.
Okay.
Unaona kwamba naweza nikaamua wakati huu nije nikae Dar, wakati huu nikae Mwanza. Kwa hiyo pote naishi.
Okay.
Yeah.
Sasa ni time ya kuweza kutubless na ngoma yako. Tunajua ni sio exclusive kwa sababu pengine watu washaisikiliza, lakini sisi kwetu ni exclusive. Sasa tukabidhiwa Watanzania wote ambao wanakusikiliza right now.
Yes.
Bwana mzigo unaitwa Mawe. Mawe nipo na Dully, mwenye Bongo Flava yake.
Okay. Yeah.
Yeah, nipo na Dully na nimefanya na Daydream himself audio tukiwa Mwanza, na video nimefanya na director Ivan.
Yeah.
Okay.
Mzigo ni mmoja wa hatari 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 sana.
Balaa na nusu.
Yaani kila ninaposikia nauona mpya. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaenjoy muziki mzuri.
Baba wa kanisa nakupa neno, sikia wewe baba wa unajiuliza kwa mwaka na show ngapi biti moja mimi natemba, jiulize ata flow wapi?
Hey, hey.
I'm so happy, uliza mwanangu baba na benki una doo ngapi? Eti kwa nini mimi ni rapper? So swali je, swali ni kwa nini niko hapa?
Yeah! Hey.
Hapo sijaelewa. Na maana wewe wakishua, eh? Babako ana doo ngapi alafu wewe rapper? Alafu bwana coyo akishua wewe? Yeah? Ah, kumbe ndo maana.
Hamna.
Alafu bado anafanya rap. Bwana bonge moja la joint.
Yeah, nashukuru sana.
Dully ka produce mpaka beat nini?
Nani ni Daydream. Daydream ndo kafanya Dully tulikuja kuingizia chorus kwenye studio yake.
Ah, The Dream.
Yeah.
Ah, okay. Huyu The Dream anatisha.
Yeah.
Mbona atoe kazi zake sisikii?
Day kapiga ngoma zangu zote ziwafikie, itakukosti.
Kwa watu wengine yani.
Kwa watu wengine ana ngoma ambazo amefanya ngoma na Nacha, alifanya ngoma na Nacha, amefanya ngoma, kuna baadhi ya ngoma ambazo hazijatoka, amefanya ngoma na Stamina ambayo haijatoka pia, lakini ana baadhi ya ngoma kwa sababu ni pia ni mpya. Kwa hiyo anahitaji anazingatia yuko mkoa pia ni moja ya gap nani tatizo.
Okay. Mbali
Yeah, hilo nalo ni tatizo kwa sababu linamkosesha vitu fulani ambavyo angevifanya, inawezekana angekuwa mkubwa zaidi hapo.
watu kumfikia wanaona da mpaka Mwanza.
Mtu anaweza kufikiria da niende Mwanza au utumie beat, unajua tena process zingine, mtu anaweza kuona tena nitafute tena studio nyingine. Kwa hiyo inakuwa ni kamlolongo fulani hivi ambako anamnyima pia, anamnyima mkate wa kila siku.
Mhm. Okay, mwaka ndo huu hapa unakaribia kuisha. So kabla mwaka haujaisha tutarajie collaboration yoyote na mtoto wa kike.
Ninazo. Nina collab nyingi.
Mhm.
Yani hapa nina, yani kwamba niweza nikasemaje, nina nani?
Ehe.
Nina kafurushi fulani hivi ka collab.
Ka collaboration.
Yeah.
Okay, so what next baada ya Mawe?
Baada ya mawe kuna collab nyingine inakuja. Yani ninataka nifululize kama collab kama 5 hivi afu ndo niachie ngoma tena peke yangu.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ngoma watu wamepokea vizuri. Unahisi kwa nini mapokezi yamekuwa makubwa hivi?
Mapokezi, kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema mapokezi yanakuwa makubwa kwa sababu tayari nishajitengenezea, wanasema kwamba una kanjia kako. Kwa upande wangu mimi nina utofauti sana ambao hata nikiuona kwa baadhi ya watu, mtu anatoa ngoma unaona kabisa sawa ni ngoma kali, ila bado gap langu lipo kwamba hata nikitoa kitu kesho watu watakisikiliza kwa sababu nina flavor yangu pia. Kwa hiyo pia ni moja ya kitu ambacho wasanii wengi tunahitajika tukitafute hicho kitu. Kwamba bana wewe bana inatakiwa uwe una uwewe kwamba bana huyu jamaa akikosekana atakikaa muda mrefu. Mfano mzuri tumemwona Mwana FA. Anaweza akakaa muda mrefu bila kutoa ngoma, ila akitoa ngoma ni yeah.
Bila kutoa ngoma, akitoa ngoma inakuwa balaa.
Mhm.
Yeah.
Ziwafikie naona wakati inatoka tukapata bless ukapiga tour ya Fiesta karibuni mikoa mingi sana.
Inakuwa jiwe.
Ile ulitumia ile tour kujitangaza tu au kuna mtonyo pia uliingia? Au kwa sababu coyo ndo alikuwa anatoka basi tumbrand kupitia hii tour?
Katika kitu ambacho hata watu, yani kwa upande wangu mimi sikutegemea, kwa sababu kipindi naanza kufanya mziki nilikuwa natamani nikutane kama mfano na mtu naweza kusema Ruge. Ruge nilikuwa natamani sana kuonana naye, lakini mwisho wa siku Ruge nimefahamiana naye, ananipa show. Yani yeye ananipa show, napigiwa simu na Ruge mwenyewe ananiambia bana, cha kufanya kuna issue ni hii na hii na hii na hii na hii na hii, tuonane. Tukaenda kuonana, mwisho wa siku nikapewa show. Yeah.
Alipataje connection zako na kumjua coyo? Kwa sababu ulikuwa bado pale.
Kwa sababu unajua katika ufanyaji wa show, hata wewe ukiwa unafanya show au unafanya tour kama ambayo inazunguka mikoa mingi, lazima kuna ule upelelezi wako unaofanya mikoani. Nani anakubalika, nani wanamkubali ya.
Nani yeah.
Mwisho wa siku alipeleleza akagundua kwamba huyu jamaa anakubalika sana mkoa huu, anakubalika mkoa huu, anakubalika mkoa huu.
Mhm.
Anakubalika kwa kipi? Kufuatilia akagundua kwamba kuna kazi pia alishawahi kuzisikia.
Au si?
Kwa hiyo mwisho wa siku tukaamua kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Mbali na muziki coyo anajishughulisha na nini?
Mambo mengi najishughulisha nayo.
Kama
Kama. Kama.
Mengi tu ya kibiashara, za kifamilia zingine.
okay.
Yeah.
Okay, umeona kijana wako mikakati joint yake atakuja kutubless nayo lini au kazi anaanza kuachia lini?
Okay.
Na kazi ambayo ameachia anayo ambayo naamini naweza tukaongea tukapata ratiba nzuri akaja
Akaja akaitambulisha kazi yake.
akaitambulisha.
Basi haina noma, thanks for your time. Sisi tumefurahi sana kuwa na wewe bwana coyo bwana.
Yes.
Shukrani sana.
Karibu tena siku nyingine utuletee kijana wako aje kutubless na ngoma yake pia na timu nzima ambayo unafanya nao kazi.
Mhm.
Haina noma, haina noma.
Haina noma mzazi.
Shukrani sana.